Nisomee Wafalme wa Pili, soma.
2:19 Anasema, watu wa mjini wakamwambia Elisha,
Anasemaje? Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji wa Mwanza hapa ni pazuri, kama bwana wangu Pontian Peter aliyekuja hapa aonavyo, Lakini maji ya mji wa Mwanza yanawafilisi wanaokaa, yanakula mitaji yao.
angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri, kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai.
Si ni kweli? Majini yanalala kwenye majumba ya biashara, si ni sawa? Yanafunga wateja, si ni sawa? Yanakunya kwenye milango, si ni sawa? Watu wanaleta malalamiko, baba, mbona kufanikiwa kwenye mji wa Mwanza mpaka ufaiti sana? Kuna mashetani yanayotawala fedha, yanaweka vitu mbalimbali kwenye pesa, yanapeleka ziwa Victoria, yanaweka mapoza. Mnanikumbuka wale nilioanza na mji huu mwanzo, wale tumeanza nao, nimeenda kusemesha mimi ziwa Victoria, nimesemesha mimi vituo vikubwa vya mji, nimesemesha ardhi, nimesemesha anga la mji, kwa sababu nilielewa vifungo vya Mwanza vikubwa vinakamata sana watu kwenye fedha, kwa sababu Mungu wa Mwanza anataka kila mtu anayeinuka ainuke kwenye vitu amevikuta hapa. Ukija na chochote ukaanza kwenye ardhi ya Mwanza, lazima kipukutike, uanze kwanza upya, ili mali yako iwe chini ya utawala wa falme hizo. Hata ukitaka kuwekeza kwenye miji mingine fedha itaharibika. Ngoja niseme na wahuku, ardhi ya Mwanza namna ilivyo, ukiwa hujakomboa ufalme wa tawala na miliki, ukitoka mahali mbali ukaja na paketi ya vitu kuwekeza Mwanza, Mwanza itakusababisha kwanza ufilisike, alafu uanze kutafuta upya, na ukitafuta utapata, lakini ukipata huwezi kuwekeza nje ya Mwanza, utakuwa unawekeza pale pale kwenye mji wa Mwanza, na ukipanuka kiwango cha kuwekeza pengine unapigwa, alafu unaanza na moja. Mbona mnakataa? Na ukiwa na kiherehere cha kufanya vitu nje ya Mwanza, unapewa kiwango cha uchumi fulani ambacho huwezi kuvuka. Kwa hiyo ukiwa kwenye ardhi hii, andiko hilo linakuhusu sana kabisa. Kama kwenye ardhi ya Mwanza hii, it's not Tanzania, kuna mapepo yanayoongoza Mwanza na yanayoongoza taifa, na kila mkoa kuna tawala zake ambazo zinaongoza. Unanielewa eh? Ina maana hata waliokuwa Mwanza hapa miaka 5 iliyopita au miaka 10 iliyopita walikuwa kwenye fedha. Sasa hii hawana fedha, ile imeshakuisha, ndo wameanza kurudi. Sasa wengine wamerudi, Mungu amewapa neema, wamenikuta hapa, nimeshakuja, nina ufunuo na maarifa juu ya hilo, bado wanambaliga kwenye madhabahu. Anaweka mguu mmoja, mwingine anawacha nje. Utakufa mapema. Sasa Eliet, wewe kama ni shahidi, kama mtu wa Dodoma, wewe ni mgeni kwenye ardhi hii kama Nabii Pontian Peter, ulikuja huko na hela, huko na hela?
Ni kweli baba, mimi nimekuja hapa Mwanza mwaka 2013.
Wacha. 10 na hizi?
13.
Sawa. Mimi hata sijaitwa kuja huko.
Lakini nimekuja kwenye akaunti tulikuwa tuna hela za kutosha.
Wewe.
Kweli baba.
Mkafika maana mkaziwekeza.
Na tumekuja tuna gari yetu kutoka Dodoma mpaka hapa, tumekuja tumepanda kwenye kagari ketu.
Wewe, sio kagari, gari yenu ya kiwango.
Gari.
Au ilikuwa ni ya kawaida? Si ya vuhera hela kidogo vilikuwa mpanda panamo.
Kwa miaka hiyo gari ya kwanza si tulinunua 2011, tulinunua milioni 9.
Kwa wakati ule. Gari ya gharama sana hiyo.
Ilikuwa ni GX 100.
Iko wapi sasa hiyo gari?
Gari ilikwisha.
Gari ilikwisha. Na hela?
Yaani hela zimekwisha baba, miaka hiyo tumekuja. Nilikuwa na uwezo wa kubeba 800,000 na kwenda nazo mjini, alafu sijui naenda kununua nini.
Sijui unajaribu kunielewa ninachokizungumza. Ni ukweli. Kwa hiyo kama unakuwa umekuja hapa kwenye ardhi hii, tuna password za kumnyang'anya mkuu wa ardhi hii na mkuu wa anga hili uchumi. Ila Mungu anahitaji uaminifu mkubwa sana wa uokovu, ili mkipata msije mkashushwa tena, mkaanza kulalamika, Mungu mbona ameniacha, amenipa, ameninyang'anya. Mungu hakunyang'anyi. Falme za mji huu ziko hivyo. Mnanielewa? Sasa ni ukweli na uelezea mimi, kwa sio uongo. Mzee Wambura alikuja Arusha, ulitoka hapo na hela, ulikuja hauna hela. Sasa muda huu una hela, huna hela.
Nilikuwa mfanyakazi, nilikuwa na hela.
Ulikuwa na hela. Lakini ulipofika Mwanza
zimeisha, nilichoambulia ni kujenga tukajumba basi.
So unaona sasa.
Kwa hiyo ardhi ya Mwanza ina mapooza. Tunaposema mapooza, maana yake ni ile hali ambayo hairuhusu mtu kuwa kwenye kiwango cha maisha yake. Umenielewa eh? Kwa hiyo unaona, anasema watu wa mji wakamwendea nabii Elisha kumwambia, mahali pa mji huu ni pazuri baba, kama unavyozungumza nabii wetu. Na ni ukweli, mimi binafsi Mwanza na appreciate, inaweza kuwa ni nzuri ambako Mungu amenituma mimi. Mimi ni mzuri kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu mimi sichanganyi mambo ya Mungu na mambo ya dunia, ndiyo uzuri wangu. Kwa hiyo Mungu hawezi kunituma mimi mahali pabaya. Ubaya unaokuwepo umewekwa na ulimwengu wa giza. Sasa yeye anamtuma wa ulimwengu wa nuru aweze kuondoa yale mapoza yaliyo kwenye ardhi. I decree and I declare. Si sawa? Mnipe ushirikiano, mtakuwa maskini, mnakuwa mnalalamika tu. Yaani Mwanza imefungwa, Mwanza ina watu ambao hawawezi kufanya sio vitu gani. Mwanza nakuwa nawasikia ni sawa, lakini wewe umeshughulika. Unanielewa eh? Unaweza ukala chakula ndani kina mapoza. Wewe ni salama, lakini ukala chakula kikakuzuia kufanya kitu. Mfano, kwenye wale walionisikia kwenye ile somo langu la hatari ya vyakula wanajua kwamba kuna vyakula vinakuwa vina ibada. Ukila chakula kinajenga madhabahu ndani yako, kinaua madhabahu ya Mungu. Kila unachokuwa unakitamka kwenye maombi, kila unachokuwa unakitamkiwa kwenye maombi kinaingia kwenye madhabahu ya chakula, kiingia kwenye madhabahu ya Jehova. Ina maana wewe unaendelea kushuka, alafu falme zile za giza zinaendelea kuinuka. Nilizungumza hivyo, hii ni marudio. Nimewahi kusema hivyo siku moja wakati nafundisha hapa. Kwa hiyo unapokuwa huko kwenye ardhi kama hii ya Mwanza hii, ni ardhi ambayo usile mazingira yote. Usile mazingira yote. Na tahadhari nyingine, chakula chochote utakachokula kwenye ardhi hii hakikisha unakiombea sana kabla hujala. Huo umepika wewe, wao wamepika marafiki zako. Sio kila mtu anapika ni mbaya, amekupikia vibaya. Anaweza akakupikia chakula kizuri na amekiandaa kwa heshima kubwa kwa ajili yako, lakini ndani ya chakula ikawepo roho ya mapoza kwa sababu ya hali ya ardhi. Umeelewa? Yaani sio kwamba kila mtu anayekupa kitu anakukusudia mambo mabaya. Kuna watu wanakupa kitu wanakusudia kabisa mambo mazuri, lakini ndani ya unachopewa kuna roho hiyo lazima ikupate, kwa sababu chakula ni ibada. Ndiyo maana kuemea hatuombi, si sawa? Kupika hatuombi, kupakua hatuombi, kula tunaomba. Kwa nini? Kwamba chakula kina ibada, hata ulikoemea wana ibada, wana miungu inayofanya biashara. Barabara, gari uliyopanda unapeleka chakula chako nyumbani, wale wana ibada, wana miungu wanayoiabudu kwa ajili ya ile gari. Unapofika nyumbani ukapika, lazima uombee chakula kutengua zile miliki zilizokuwa kwenye vile vyakula wakati vinafanywa biashara. Hekima hiyo utaipata wapi? Kwa Nabii Pontian Peter. Na wewe uipokee iwe ndani yako, uambie na wengine kwa jina la Yesu. Umejaribu kunielewa kidogo? Kwa hiyo mbona unanishangaa Rehema? Mambo ya maisha ya watakatifu wa Mungu kuwa salama kuwa katikati ya waovu inakuwa ni ngumu mpaka itumike maarifa na akili nyingi na ufahamu ambao sio wa kawaida. Tofauti na hapo mambo yatakuja mengi mazito. Do you get what I say? Do you get what I say? Do you get what I say? So unapokuwa kwenye ardhi hii ujue kwamba ardhi ya Mwanza pia ina mapooza. Nchi yake inazaa mapooza. Amina. Kwa hiyo lazima hayo mambo yaelewe. Na tukiwa kwenye mambo ya sasa hivi tutashughulikia roho ya mapooza kwenye ardhi ya Mwanza, kwenye anga na kwenye hewa, ili kuanzia leo utakachokipokea kwa Bwana kiishi. Lakini hapa na ushuhuda, wengi hapa mmejaribu kufanya na biashara lakini zimekufa. Hazijafa kwa sababu hujui kufanya biashara. Hazijafa kwa sababu umekosea Mungu, hujalipa zaka. Mfumo wa ardhi hii na anga lake unamenta hivyo. Umebaki kwenye kupata chakula tu peke yake. Unapambana unapata chakula. Mpaka vifaa unavyovitumia kuzalisha vinakufa, hata huna hela za kufanya marekebisho. Unakopa ili ufanye service. Unafanya service hata hela ya kulipa tena huna. Umeuza gari wewe? Mark 2 Grand umeuza ili ule, ili yale. Sasa hiyo si ni hatari? Kuuza gari ili ule si ni hatari?
Sijavisema mimi, mmevisema nyinyi. Sasa wakamwambia utusaidie kwenye hali ya ardhi hii. Jamaa kaingia kwenye roho akagundua kwamba katika mji huu kuna mambo yaliyowekwa kwenye asili yake mabaya. Akaenda akabeba chumvi akaipeleka kwenye mito akaiweka maji akayaponya yakawa sawa. Yalikuwa hayafai yakafaa kwa neno la nabii Elisha. Ardhi ilikuwa inazaa mapooza, ardhi ikawa shwari. Kwa hiyo kumbe inawezekana kuiponya nchi na kuiponya ardhi na kuponya vitu vya mji. Kupitia nabii Pontian Peter inabidi Mwanza ipone roho ya kula vitu vya watu kwa jina la Yesu. Nimetabiri na nimetangaza na imekuwa kwa jina la Yesu. Kila mwenye kitu kwenye ardhi ya Mwanza atapata na zaidi ya kuzidishiwa. I prophesy. Naona watu hawaelewi ninachokizungumza. Mwenye kitu kwenye ardhi ya Mwanza atapata zaidi na kuzidishiwa. Ninatabiri kwa jina la Yesu. Asiye na kitu atapata na kuongezewa kwa jina la Yesu, ninatabiri. Asiye na nyumba kwenye ardhi ya Mwanza atapata nyumba mpaka za kupangisha watu wengine kwa jina la Yesu, natangaza na ninatabiri. Asiye na ndoa kwenye ardhi ya Mwanza atapata ndoa kwa jina la Yesu aliye hai, ninatabiri. Mwenye maisha magumu kwenye ardhi ya Mwanza ninampatia maisha ya utele na ustawi kwa jina la Yesu, ninatabiri. Asiye na fedha kwenye ardhi ya Mwanza ninatamka awe na fedha kwa jina la Yesu, ninatabiri. Natabiri, nasema hivi, aliye chini kwenye ardhi ya Mwanza natamka awe juu kwa jina la Yesu. Asiye na heshima kwenye ardhi ya Mwanza ninatamka awe na heshima kwa jina la Yesu. Wale waliopoteza mali zao kwa jina la Yesu natabiri warudishiwe maradufu yake kwa jina la Yesu. Ninatabiri ulichokipoteza kirudi kwenye mikono yako. Kama umewahi kumiliki gari kwenye mwaka huu 2025, ninaiamuru gari zile roho ambazo ziliichukua ziirudishe kwako kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni kiwanja umewahi kuuza ujikwamue kwa njia ya madeni, I decree and I declare in the name of Jesus, upokee viwanja vya kujenga magorofa kwa jina la Yesu. Kama umewahi kupoteza mifugo kwenye ardhi hii, ninatangaza mifugo yako iongezeke maradufu na mara mia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Aliye mnyonge sasa hivi ana nguvu. Aliye chini sasa hivi amewekwa juu. Aliyekuwa ana fedha amepata. Nisikilize, kuna milango Mungu tunayemwabudu anakwenda kuifungua kwa kila mmoja wetu katikati yetu hapa. Uende uyale mema ya nchi. Kama walikuambia nchi ya ahadi ya Kanaani, ndio umefika hapa Uamsho. Kwa hiyo ahadi yako imetimia. Kazi yangu mimi kama nabii wa madhabahu hii, ninatimiza ahadi zote za Mungu alizokuahidi. Umewahi kuona maono kwenye ofisi ya gharama ya thamani? Ninakubeba leo kwenye ulimwengu wa roho, ninakupeleka kwenye ofisi hiyo, ninakuweka na kukarisha, na nikikuweka wewe unaingia na nguvu za kuwashinda wote waliopanga wakutoe kwenye ardhi hii uende mbali, wakati ardhi imekula vitu vyako hujavipokea. Ninaisemesha ardhi hii kwa jina la Yesu, ikurejeshe vitu vyako kwanza, na uendelee kukaa kwenye ardhi hii kwa jina la Yesu aliye hai. Nisikilize, nisikilize. Kuna watu walikufa wakati wao wa kufa haujafika, ardhi hii kawala. Niamuru kitu, niamuru kitu. Hivi akitokea yule mtu wako aliyekufa hutaki, utastahimili? Utastahimili? Nimuite wewe kasi, utastahimili wewe au utachanganyikiwa? Bwana wewe alivyoinama, inuka bana, ana connect. Unamtaka nani? Niwaite kwa jina la Yesu. Wanazareti hai. Imeandikwa, wafu watafufuliwa neno la Bwana likitamkwa. Wafu watainuka makaburini ikiwa mwana wa Adamu yu hai. Ninatangaza waliokufa kabla ya wakati wao kwa jina la Yesu. Ninatuma tetemeko kwenye makaburi na kwenye ardhi za nchi ya Tanzania kwa jina la Yesu. Wale wote waliolala kabla ya wakati wao ninawainua kwenye udongo kwa jina la Yesu. Ninatangaza kufufuka kwa jina la Yesu.
Waliopelekwa Sumbawanga leo nawaita kwa jina la Yesu. Waliopelekwa Gambushi leo nawaita kwa jina la Yesu. Waliopelekwa Shinyanga leo nawaita kwa jina la Yesu. Waliowekwa Kigoma kwenye udongo leo nawaita kwa jina la Yesu. Ninaita misikule ya watu waliozikwa kwa jina la Yesu. Naanza kutangaza ufufuo juu ya madhabahu hii kwa jina la Yesu. Ninatangaza waliolala katika mauti kabla ya saa yao, nawaita leo kwa jina la Yesu. Nawaita njoo, nawaita njoo, nawaita njoo, nawaita njoo kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ardhi utatapika kila ulichokimeza, maana mifupa mikavu inaweza kuwa hai tena. Nami natabiri juu ya watu waliokufa kwa jina la Yesu kabla ya wakati wao, wainuke leo kwa jina la Yesu. Ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho, Mungu tunayemwabudu mahali hapa afufue kila kilichokufa, si tu watu peke yao, hata mali iliyokufa ifufuke, hata biashara iliyokufa ifufuke, hata ndoa iliyokufa ifufuke, hata uchumba uliokufa ufufuke, hata kazi iliyokufa ifufuke kwa jina la Yesu Kristo. Umenyang'anywa mali zako na wahuni, leo nasema nao kwa jina la Yesu. Wamekuja kwako kwa lugha nyepesi ya udanganyifu na ukawaelewa, ukawapa vitu vyako wakavipoteza. Leo nazungumza nao kwa mamlaka niliyopewa na Kristo Bwana. Rehema sahana mashakapata kwa jina la Yesu. Wewe ardhi funuka, ewe kaburi iliyojengwa kwa vigae funuka, ewe kaburi iliyojengwa kwa namna ya simenti funuka, pasuka leo, achia watu waliolala ndani yako ukiwa umewafisha na kuwafisha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Natangaza ufufuo wa Bwana makaburini kule, kila yalipo makaburi, natuma nguvu ya tetemeko la Bwana kuwanyanyua waliokufa kuinuka tena kwa jina la Yesu wa Nazareti hai. Mungu unayeishi, Mungu unayeishi na kutawala, umeyasikia mambo haya nimeyatangaza mahali hapa. Lazima kwenye taifa hili la Tanzania na mbele za watu washuhudiwe. Kuna watu wametokea na kuonekana, yale majumba yaliyofungwa mafensi yakawekwa misikule ya watu ambao tunajua wamekufa kumbe ni hai. Leo ninayapasua mageti yao kwa jina la Yesu. Ninapasua minyororo yao kwa jina la Yesu. Ninavunja makomeo yao kwa jina la Yesu. Na watoa wote waliomo ndani yao kwa jina la Yesu. Watoke leo kwa jina la Yesu. Wewe ardhi wa Mwanza, nasema na wewe kwa damu ya Yesu Kristo ulioweka kwenye misikule, umewageuza fahamu na akili. Leo natuma roho ya akili juu yao kwa jina la Yesu. Natuma ufahamu juu yao kwa jina la Yesu. Natuma mamlaka ya kuona kwa jina la Yesu. Wavondomoke watoke kwenye majengo yaliyowakabili kwa jina la Yesu. Ninatangaza kila walipokuwa, kila walipoingia kwa damu ya Yesu Kristo, watoke waje wazi tuwaone kwa jina la Yesu. Wa Nazareti ali hai. Wengine wamegeuza vichwa vyao vimeangalia nyuma, waliopotea kwenye maisha yako, lakini shetani amewaficha. Leo natangaza kwenye ulimwengu wa roho, yeyote aliyepotelewa mtu na hajui mahali alipo, leo ninatamka kwa damu ya Yesu Kristo, watu wale waanze kufichuliwa na kuonekana kwa damu ya Yesu. Rehema na mashahara kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, wataanza kuonekana watu waliopotea, wataanza kuonea watu waliofichwa. Inawezekana kuna mtu amepewa kichaa ili apotee. Leo natangaza kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila aliyepotea, kila aliyepotea, kila aliyepotea, kila aliyepotea kwa njia ya kutatanisha, leo ninamwagiza kula alikofichwa, kula alikotupwa, atokee, aanze kuja, anza kuja, ninakuita njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kuja, anza kuja, anza kuja, anza kuja, anza kuja, anza kuja kwa jina la Yesu. Njoo nakuita kwa damu ya Yesu, njoo nakuita kwa damu ya Yesu. Ikiwa bado uzima wa Bwana uko katikati yetu, nami nauagiza uzima juu ya yeye ambaye umempoteza, in the name of Jesus. Yadabasemana na shata, kwa damu ya Yesu Kristo hai, ninatangaza leo juu ya madhabahu hii ufufuo wa Bwana juu ya wote waliokufa kwa hila za shetani, warudi katika umwili na waishi tena, in the name of Jesus. Ukae kidogo, sema kwa jina la Yesu, Tumekuja na mamlaka ya Kristo Yesu kufungua anga la Mwanza.
Kwa jina la Yesu. Tumekuja na mamlaka ya Kristo Yesu kufungua anga La Mwanza.
Tunafungua ardhi ya Mwanza kwa mamlaka ya Yesu Kristo.
Tunafungua ardhi ya Mwanza kwa mamlaka ya Yesu Kristo.
Tunafungua hewa ya Mwanza kwa jina la Yesu.
Tunafungua hewa ya Mwanza Kwa jina la Yesu.
Tunafungua chakula cha Mwanza kwa jina la Yesu.
Tunafungua chakula cha Mwanza Kwa jina la Yesu.
Tunafungua maji ya Mwanza kwa jina la Yesu.
Tunafungua maji ya Mwanza Kwa jina la Yesu.
Vitu vyote tunavyovimiliki kwenye ardhi ya Mwanza tunavikomboa kwa damu ya Yesu.
Vitu vyote tunavyovimiliki kwenye ardhi ya Mwanza tunavikomboa Kwa damu ya Yesu.
Tunavikomboa kwa damu ya Yesu.
Tunavikomboa Kwa damu ya Yesu.
Fedha yote inayofanya kazi Kwenye ardhi ya Mwanza tunaikomboa kwa jina la Yesu.
Fedha yote inayofanya kazi Kwenye ardhi ya Mwanza tunaikomboa Kwa jina la Yesu.
Mikono yote yenye maagano ya uharibifu iliyowekwa kwenye ardhi ya Mwanza kwenye ulimwengu wa roho, leo tunaiangusha, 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 tunaiangusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mikono yote yenye maagano ya uharibifu iliyowekwa kwenye ardhi ya Mwanza kwenye ulimwengu wa roho, leo tunaiangusha, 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 tunaiangusha Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
Enyi mapepo na mashetani mnaotawala kwenye ardhi hii na kusababisha kufilisika, kufilisika, leo tunakupiga, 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 tunakupiga kwa jina la Yesu.
Enyi mapepo na mashetani mnaotawala kwenye ardhi hii na kusababisha kufilisika, kufilisika. Leo tunakupiga, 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 tunakupiga Kwa jina la Yesu.
Roho ya mapoza iliyowekwa kwenye maisha ya watu wa jiji la Mwanza, tunakuondoa kwa jina la Yesu, Tunakusambaratisha kwa jina la Yesu.
Roho ya mapoza iliyowekwa kwenye maisha ya watu ya jiji la Mwanza, tunakuondoa Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ewe ardhi, umekula biashara yangu, leo unaitapika.
Ewe ardhi, umekula changamoto, leo Unaitapika.
Ewe ardhi, umekula mtaji wangu, leo unautapika.
Ewe ardhi, umekula mtaji wangu, leo unautapika.
Ewe ardhi, umekula kazi yangu, leo unatapika kwa jina la Yesu.
Ewe ardhi, umekula kazi yangu, leo unatapika Kwa jina la Yesu.
Ewe ardhi, umekula nyumba zangu, leo unatapika kwa jina la Yesu.
Ewe ardhi, umekula nyumba zangu, leo unatapika Kwa jina la Yesu.
Ewe ardhi, umekula viwanja vyangu, leo unatapika kwa jina la Yesu.
Ewe ardhi, umekula viwanja vyangu, leo unatapika Kwa jina la Yesu.
Ewe ardhi, umekula heshima yangu, leo unatapika kwa jina la Yesu.
Ewe ardhi, umekula heshima yangu, leo unatapika Kwa jina la Yesu.
Ewe ardhi, umekula uchumi wangu, leo unatapika kwa jina la Yesu.
Ewe ardhi, umekula uchumi wangu, leo unatapika Kwa jina la Yesu.
Sema tapika, sema tapika, sema tapika.
Tapika, tapika, Tapika,
Tuna useme, tuna useme, tuna useme, tuna useme, tuna useme, tuna useme.
tapika, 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 tapika kwa jina la Yesu.
Anza kutapikisha kila kicholiwa. Anza kutapikisha. Ramakapana masetete ramakapana mama sekepena mashata rekapana mazadororosiatapa rekana mama yandokoria babasata. Ewe ardhi unafunguka, kila kilichowekwa ndani yako. Wewe ardhi, wewe ardhi una kinywa, unasikia, unajua nachosema, unaelewa nachosema, unatambua nachosema, unajua. Leo tapika kwa jina la Yesu. Rekapata maseke na masheke petapa rekana mama yandoko na maseke tetetete rabababa sata na mama sheke teteba ribosa ya na mama yandeke na masata reba baba. Tapikisha hiyo ardhi chochote ambacho kimewekwa kwenye mapoza ndani yake. Ramakapa na masheke tepepepepepepe rakapa. Usiposhughulika hata vile ulivyo navyo vinatafuta kuondoka, hata vile ulivyo navyo vinatafuta viharibiwe, lakini kwa neema ya Bwana tuliyopewa leo natangaza kwa jina la Yesu Kristo, nione wanaoshughulika na anga, wanaoshughulika na ardhi na hewa yote ya jiji la Mwanza kwa damu ya Yesu. Achia, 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 re de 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 shata ramakapa. Anza kukata moto, anza kushusha na moto, shusha moto ukate, shusha moto ukate. Waliokaa kwenye hewa wote wanasababisha uharibifu kwenye maisha yako. Ramasaka na mayandeke na mashata reketebebeshaka na mama yandoko posata. Nalifungua anga, nafungua hewa, nafungua mawingu kwa jina la Yesu, nafungua mito, nafungua ziwa redededede sekete na mama shakatata. Nafungua barabara za mji wa Mwanza, nafungua mitaa ya mji wa Mwanza, nafungua watawala wa mji wa Mwanza waliowekwa chini ya mamlaka. Sijaona kama unaomba, sijaona kama unaomba, sijaona kama unaomba. Ongeza maombi, ongeza maombi, ongeza maombi, ongeza maombi. Reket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 e reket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 e reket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 e reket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 e reketetetetetetetete. Shughulika kwa moto. Ramakapana mashetete rekepana mama zayondo masiata repana masia pasia kapata reborobo sandia makapana mashata. Wewe hewa uliyechafuka kwenye ulimwengu wa roho, nilikuvuta ukasababisha akili yangu kuruka, ukasababisha moyo wangu kupata hofu na shaka. Leo nasema kwa damu ya Yesu, rohobosa hamadi yakata remaza ya mashaka posata rabababa seke na mayandoskata rekepana mama yandolobobosatapa Bana mama zahima siaka pasata reba saka pana mama shata rekana mama shakata papa papa. Na uzalisha moto ndani ya moyo wako, na uzalisha moto ndani ya moyo wako, moyo wa maombi ndani ya moyo wako. Utakapoomba kama Bwana aishivyo, utakapoomba kama Bwana aishivyo, utakapotamka kama Mungu aishivyo, rema handoko na maseketete rekana mama yandodorosia kapana mama sata rekana mama yandoko na mama shakata tata tata reketetetetetetete baba. Unaachilia fedha uliokamata, unaachilia fedha uliokula, unaachilia nyumba ambayo umechukua, unaachilia biashara uliyokula, unaachilia mtaji uliokula. Ewe ardhi ya Mwanza, nasema na wewe umefilisi watu mahali hapa leo. Natangaza kwa uchawi na uganga ulioutumia kuyashusha maisha yangu leo, unasema na wewe leo, unasema na wewe rama hadoko barabasha reketa mana mama sandoko na mama sata. Kuomba kwa mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa bidii. Ongeza bidii ya maombi leo, Mungu anafanya jambo kwa ajili yako. Ongeza bidii leo, Mungu anatenda jambo kwa ajili yako. Tazama, Bwana atatenda jambo jipya. Rehema na mazakia na mashata rekededede sakana mayandoroloshata rekana mama yandoro mana masika pata manasa rekana mama shekete na mama kapapa. Anza kuwatafuta kwenye ulimwengu roho, kama amekaa kwenye miamba au kwenye majumba, wengine wako ndani ya mapagara, majumba ambayo hajaisha, wamekufanya wewe kile utakachokifanya kisifike mwisho. Lakini leo kwa damu ya Yesu, rahababababa shakatata rekana mama yandorobosiata rekana ma adosiata renda hamanasiokopasa rebahana mama shakatatata rokona mama yamana maseketepa ramana mayandoko na mama sheketepa randoko na mama shekete na makapa rekana mama yandoko rabasika patata. Sitakuwa masikini ndani ya ardhi ya Mwanza, sitafilisika ndani ya ardhi ya Mwanza, sitarudi nyuma ndani ya ardhi ya Mwanza, sitashuka viwango ndani ya ardhi ya Mwanza. Nakataa kushuka viwango, nakataa kurudi nyuma, nakataa kuibiwa ambacho nimepata. Rekapana mama zoya rabasata rekana mama yandolobosia makapapa rebababaza ya maziadosia kapa. Nafunua vichuguu na miamba yote iliyo kwenye ardhi ya Mwanza leo kwa damu ya Yesu. Ramaha na masiakata ribosa ya na makaparaba rema na mayandoko na masikata rebababa shaka na mayandodorosa ribo ya na maadabosia na makata renda na mama yandolobosia kata rekapana mama zokopo na mama sata. Shughulikia hewa, shughulikia hewa, shughulikia hewa ndani yako. Ribosa ya na mama makapa, hewa uliyovuta ambayo imerogwa, hewa uliyovuta ambayo imewangiwa, leo nakutolea hewa chafu ambayo wewe umewahi kuivuta ndani yako, ikaondoa kiwango cha maombi na kiwango cha ibada. Tarehe ya leo ni moto wa Bwana unatembea. Reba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  reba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  rebaba. Kuna jambo linakaribia kutokea, kuna jambo linakaribia kutokea, kuna jambo linakaribia kutokea, kuna jambo linakaribia kutokea, kuna jambo linakaribia kutokea. Ramakapana masata ramakapana mama shatata rekana mama yandotorosata riboko yana mama zia katamanasata rendeke na mama zia darashata reketetetetetetete reketetetetetete. Wanaanguka wachawi wa Mwanza, wanaanguka waganga wa Mwanza, yanaanguka majini ya Mwanza, inaanguka mizimu ya Mwanza kwa damu ya Yesu Kristo. Robo bobo ribo yonomo ya manasha ria dararakana mama yandoko na masata yamana mashaka na masata ramayana mana makana mana mashata rekana mayana mama mashaka na mayana masata rekena mama yandoko na Maria babasata rekana maanza kutembea robobobo sekepepe. Watafute, watafute kila mahali walipokwenda. Nataka nione watu mashujaa mahali hapa, nataka nione watu mahodari mahali hapa. Robo ramakapana masete rakapana mama yando, tembea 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 tembea, watafute kila mahali walipokwenda, watafute kila mahali walikozungukia, tembea kila mahali, zunguka mji wa Mwanza kwenye ulimwengu wa roho. Ekapa ekapa papa ekapa papa ramakapa na masata ribo sayana makapa. Unarejeshewa, unarejeshewa vilivyoibiwa, unarejeshewa vilivyonyang'anywa, unarejeshewa, unarejeshewa vilivyopelekwa na dhoruba kwenye maisha yako. Rama hedakana masata ribo sayana mandorobo saya rekepa na mayandoko na maribasata. Sijaona wanaomba kwa bidii, sijawaona wanaomba kwa bidii, sijawaona wanaomba kwa bidii. Ongeza bidii ya maombi yako. Rakana mama radosere baba reke baba mama yandoro karabashata rekedebebe sana mayandoko na maskata likabasia mahandoko na mashata. Tumejengwa kwenye misingi ya kitume na kinabii, nasi ni watu wa maombi, nasi ni mashujaa wa maombi, nasi ni mashujaa wa moto wa maombi. Leo tunatangaza kwa damu ya Yesu.
Rapa rakapapapa rekepepepepe riboka mama rahamados rekenananashata randokonamashata rekedededeseketetete. Endelea kuomba, endelea kuomba. Moto unashuka, moto unashuka, ni moto unashuka, ni moto unashuka, ni moto unashuka. Kila jambo ambalo limepotea linaanza kurejeshwa kwa damu ya Yesu. Ramana mama seketetepea ramana mama kapana mama sheketerepa ribosa yana mama ndeke na mama zikatapa rakapana mama shekepetekata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana wa milele, Mungu wa ufalme na utukufu, uko katikati yetu. Imesema ya kwamba wale walio dhaifu waseme mimi ni hodari. Anza kutangaza uhodari wako ulionao, anza kutangaza ushujaa wako ulionao katika Mungu aliyekupa neema leo kwa damu ya Yesu Kristo. Iramasia mana mashata rekana mama yandoko na mama sekepera basata rabayana mazia kote mananasata reba hadadiadasiata ribosa yana mandeke na maria dosa lama kapana mashekete ne masakata. Wanyanganye mali zako sasa, wanyanganye mali zako sasa, wanyanganye mali zako sasa, walizokuwa wamekamata, walizokuwa wamekamata, wale waliokuzoea kwenye maisha yako, waliozoea kazi ya mikono yako, anza kuwatawanya, anza kuwatawanya, anza kuwatawanya. Sijaona unatawanya, sijaona unatawanya, sijaona unatawanya, tawanya kabisa.
Riboshatata, eriabashanama, eriabashekete, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Riboshanda, chochote ambacho ameiba, ambacho amechukua, kwa damu ya Yesu ninamnyang'anya jioni leo, namnyang'anya jioni leo, nampokonya kwa damu ya Yesu, nampokonya fedha zangu, nampokonya uchumi wangu, nampokonya elimu ya watoto wangu kwa damu ya Yesu. Rudisha kwa damu ya Yesu, rudisha kwa damu ya Yesu, rudisha kwa damu ya Yesu, na kupiga kwa damu ya Yesu, na kukata mikono yako, na kuvunja vunja kwa damu ya Yesu. Rudisha hizo fedha, rudisha hiyo biashara, rudisha hiyo ndoa, rudisha uchumba, rudisha huduma kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Achia mali zangu, achia vya kwangu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Na kutumia moto ulikokaa riboshanda kwenye nyumba zao, kwenye biashara zao, kwenye ofisi zao, kwa damu ya Yesu Kristo. Na utuma moto baharini, na utuma kwenye miamba, na utuma milimani, na utuma misituni, kwa damu ya Yesu Kristo. Madhabahu zenu naziunguza kwa moto na kwa radi. Rama mama eriabashetete rikatatata eriamando riboshakata. Ninapokonya mali zangu, napokonya biashara zangu, napokonya fedha zangu kwa damu ya Yesu. Rudisha hizo nyumba, rudisha viwanja, ribozaya ribababa eriamando rikatatata riboshanda rikatatata rikozeketete. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa damu mwana kondoo. Ribababa eriamazako rikatatata rikoshakata, inawachinja kwa upanga wa Bwana kwa damu ya Yesu Kristo. Ribaba, nenda wachinje, nenda wachinje, nenda wachinje. Ribababa rimozeketete rikatatata ribaza, achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Ramaza, lazima mwachie, lazima mwachie kwa damu ya Yesu Kristo. Inawafuata mliko, nawafuata mlikotunza vitu vyangu vyavizika. Riboze.
Amen.
Amen.
Amen. Anga la Mwanza liko tayari kwa ajili yako kubarikiwa.
Amen.
Ardhi ya Mwanza iko tayari kwa ajili yako kubarikiwa. Vitu vyote vinavyopatikana kwenye mji huu viko tayari ubarikiwe. Nataka sasa tuingie kwenye vita ya kumpiga yeye atakayerudi tena kupambana na wewe, au ambaye hata muda huu yuko anapambana kuyabatilisha mambo unaomba. Sema Bwana Yesu, wewe ni silaha yangu na wakati wa vita, na wewe ni rungu langu wakati wa vita.
Bwana Yesu, wewe ni silaha yangu wakati wa vita, na wewe ni rungu langu wakati wa vita.
Nimesimama mbele zako, mimi ni mwanao, ninaomba silaha zako za vita ziwe upande wangu, kupigana na adui yangu.
Nimesimama mbele zako, mimi ni mwanao, ninaomba silaha zako za vita ziwe upande wangu, kupigana na adui yangu.
Leo hii ni siku ambayo nimeichagua adui yangu aanguke, wala asisimame tena, kwa jina la Yesu.
Leo hii ni siku ambayo nimeichagua adui yangu anguke, wala asisimame tena, kwa jina la Yesu.
Sema wewe uifundishe mikono yangu kupigana vita na vidole vyangu Kupigana vita kwa jina la Yesu.
Leo unifundishe mikono yangu kupigana vita na vidole vyangu Kupigana vita kwa jina la Yesu.
Leo hii nakwenda kumng'oa aliyekaa kwenye nafasi yangu, aliyekaa kwenye uchumi wangu, aliyekaa kwenye ndoa yangu, aliyekaa kwenye uchumba, aliyekaa kwenye elimu za watoto wangu, kwa jina la Yesu.
Leo hii nakwenda kumng'oa aliyekaa kwenye nafasi yangu, aliyekaa kwenye uchumi wangu, aliyekaa kwenye ndoa yangu, aliyekaa kwenye uchumba, aliyekaa kwenye elimu na watoto wangu, kwa jina la Yesu.
Kila mtu anayehusika na uharibifu kwenye maisha yangu, tarehe ya leo ninakwenda kumpasua, ninakwenda kumvunja, ninakwenda kumharibu, kwa sababu mamlaka
Kila mtu anayehusika na uharibifu kwenye maisha yangu, tarehe ya leo ninakwenda kumpasua, ninakwenda kumvunja, ninakwenda kumharibu, kwa sababu mamlaka
Mamlaka ya
ya uzima
ya uzima
uzima na
na mauti
na mauti
mauti imo ndani
iko ndani ya kinywa changu.
uko ndani kinywa changu,
kwa kinywa changu.
Napotamka, ulimi
na kutamka
Ninapotamka, ulimi
wangu
ulimi wangu
wangu unaweza
unaweza kuwahukumu
unaweza kuwahukumu
kuhukumu waliokosea,
waliokosea, unaweza kuhuisha
waliokosea, unaweza kuisha
kuisha
wanaonibariki kwa jina la
wanaonibariki
wanaonibariki kwa jina
Yesu.
kwa jina Yesu.
la Yesu.
Leo
Leo
Leo natangaza
natangaza kwa moto,
natangaza wokovu
kwa moto, kwa moto, natangaza
tangaza kwa moto, tangaza kwa moto,
kwa moto,
kwa moto,
tangaza, tangaza,
kwa moto, kwa moto,
kwa moto, kwa
tangaza.
kwa moto.
moto.
Ninakuja
Ninakuja
Ninakuja kwa
kwa moto,
kwa moto,
moto,
ninakuja kwa
ninakuja
ninakuja kwa
radi,
kwa radi,
radi,
ninakuja kwa
ninakuja kwa
ninakuja kwa tetemeko,
tetemeko, ninakuja
tetemeko, ninakuja
ninakuja
kwa upanga wa moto kumwangamiza kila
kwa panga wa moto kwa kuangamiza
kumwangamiza kila
yeyote
kila yote
yeyote
atakayesimama mbele
atakayesimama
atakayesimama mbele
yangu, kwa
mbele yangu,
yangu, kwa kuwa
kuwa imeandikwa,
imeandikwa
imeandikwa, hapatakuwa
hapata kuwa na mtu yeyote
na mtu yeyote
na mtu yeyote atakayeweza
atakayeweza kusimama
atakayeweza kusimama
kusimama mbele yangu.
mbele yangu. Wewe
Leo
leo.
umlima gani?
Huu mlima gani?
Umlima gani mbele yangu
Huu mlima gani? Mbele yangu
Mungu
mimi? Taja majina yako,
mimi Esther Francis,
Esther Jasini,
taja tena.
Esther Francis, wewe u mlima gani mbele
Wewe umlima gani mbele yangu mimi?
mbele yangu mimi
Taja majina yako.
yangu mimi?
Esther Jasini,
Esther Francis, lazima
Lazima utashushwa
lazima utashushwa
utashushwa
kwa jina la Bwana,
kwa jina la Bwana,
kwa jina la Bwana, utashushwa
utashushwa kwa neno la Bwana.
utashushwa kwa jina la Bwana.
kwa neno la Bwana.
Hakuna chochote
Hakuna chochote
Hakuna chochote
kimewekwa
kitachowekwa
kimewekwa kupata
kupata uwezo wa
pata uwezo wa
uwezo wa
kusimama
kusimama
kusimama mbele
mbele yangu kwa
mbele yangu
yangu
jina la Yesu.
kwa
kwa jina la Yesu.
Sema leo,
jina la Yesu.
Leo
Leo
chochote
chochote
chochote kilicho
kilicho mbele yangu
kilicho mbele yangu
mbele yangu
ninatangaza
natangaza
ninatangaza
kukiondoa,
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 kuking'oa kwa
kuking'oa kwa
kuking'oa
jina la Yesu.
jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Sema ng'oka, sema
Ng'oka,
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 sema ng'oka,
ng'oka,
ng'oka, ng'oka,
sema ng'oka, sema ng'oka,
ng'oka, ng'oka,
ng'oka, ng'oka,
sema ng'oka.
ng'oka.
Sema leo
ng'oka.
Leo vile vibuyu
vile vibuyu vilivyozikwa na
Vilivyozikwa
vilivyozikwa na vifukua
vifukua kwa tetemeko
wazakua kwa tetemeko
kwa tetemeko
na moto
la moto
la moto
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Nafufua vile
Nafufua
Nafua
viungu
vile vyungu
vile viungu vilivyozikwa
vilivyozikwa ndani ya udongo
vilivyozikwa ndani
ndani ya
kwa
ya udongo
udongo
tetemeko
kwa
na
na
tetemeko
tetemeko la
moto
la moto
moto kwa jina
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
la Yesu.
Walipoweka
Walipoweka
Walipoweka nyota
nyota yangu,
nyota yangu,
yangu,
walipoweka
walipoweka
walipoweka kibali changu,
kibali changu, walipoweka
kibali changu, walipoweka
walipoweka
uchumi wangu,
uchumi wangu,
uchumi wangu,
walipoweka
walipoweka
walipoweka mafanikio yangu,
mafanikio yangu ndani ya chupa, leo
mafanikio yangu ndani ya chupa, leo
leo
nazipasua,
nazipasua,
nalipasua,
nazipasua. Sema
nazipasua.
nalipasua, nalipasua,
pasuka, sema pasuka,
Pasuka, pasuka,
ninapasuka,
sema pasuka,
pasuka,
ninapasuka,
sema pasuka,
pasuka,
nipasuka, pasuka,
pasuka, pasuka,
pasuka, pasuka, pasuka
pasuka, pasuka
pasuka kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
pasuka kwa
Pasuka
pasuka,
jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Sema nakupasua,
Nakupasua,
pasua,
nakupasua kwa
nakupasua
nalipasua kwa
moto, kwa
kwa moto,
moto, kwa
moto, kwa
kwa moto,
moto, kwa
moto,
kwa moto,
moto,
kwa moto.
kwa moto.
moto.
Haya, nenda upigane nao.
Rabashanda baba heriabashakata kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyesimama katika huduma yangu, katika kazi yangu, katika biashara, katika mahusiano, katika uchumba, ninamfuata mchana leo, namfuata mchana leo kwa damu ya Yesu. Ninakuvunja na kupiga na kupiga kwa moto na kwa radi, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, na kutoboa macho, na kata ya mikono, na kata ya miguu, kwa damu ya Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu, na kutumia moto wa Bwana kwa damu ya Yesu mchana leo, waliosimama kwenye uchumi wangu kwa damu ya Yesu, na kutoa hapa na kufuata kwa upanga wa Bwana, kwa upanga wa Bwana ulikokaa na kuchinja na watoto wako, na kuchinja na mume wako, na kuchinja na mume wako, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu.
Ramasata yana mama rekapana mama sakata ramana mazaya na mama kapapa rikoposhanderia mana masata rakapapa sakatata. Nimeunoa upanga wangu, imeandikwa usizuie upanga kumwaga damu. Nami leo nimeunoa, ninakwenda katikati ya wale watesi, katikati ya yale majini na mashetani yaliyokaa ndani ya watu ambao yanawatumia kutesa maisha yangu. Ninakuja kwa moto, ninakuja kwa tetemeko, ninakuja kwa radi, ninakuja kwa kimbunga. Kila aliyekaa mbele yangu leo namsambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo. Wote lazima wapige magoti mbele yangu. Nimeahidiwa na Bwana katika Isaya sura ya 60 mstari wa 14 kwamba wote walionidharau watakwenda kuniinamia mpaka nchi. Nami leo nimekuja na wafanya walionitesa kuinama chini yangu. Rama hedabarara sakatatata rekana mama shandoko babasikata. Kwa jina la Yesu Kristo, yeye anayepingana maombi kwenye ulimwengu wa roho, ninampiga moto kwa damu ya Yesu. Ninafungua mito ya baraka ya ndani, Nafungua vito vya ndani vya maombi, nafungua vijito vya ndani vya maombi kwa jina la Yesu Kristo. Lazima niwafikirie wote waliokuwa wanasogelea ile hatima na ndoto zangu, na wasogelea wale wote ambao walikuwa wanapambana na hatima na kesho yangu, waliokuwa wanapambana nisiolewe, waliokuwa wanapambana nisifungue biashara, waliokuwa wanapambana nisianze mimi mtaji wangu kupanuka, na wafuata katika moto. Rakapana mama zakoto na basata rekepana mama sekete na mama sakatata. Roho wa Mungu anayetuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika yuko juu yetu saa hii, anatupatia uwezo wa maneno ya kutamka, anatupatia uwezo wa mafunuo ya kuingia ndani kwenye vilindi vya moyo, yafunuliwe mambo yaliyojificha kwenye moyo wako. Uanze kutamka inakuwa, uanze kutamka inafanyika, uanze kutamka inatendeka. Yana mashaka na mama sata rekana mama shakata na mama sata reke na mama shakata na mama sakata ramana mama shaka pa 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 pa. Anasema haiwezekani ila kwa kufunga na kuomba. Nasi tumekuja kwa njia ya maombi Bwana na kwa njia ya kufunga Bwana, ili yasiyowezekana yawezekane. Nawezekana mimi kujenga nyumba nzuri, inawezekana mimi kununua gari Bwana, inawezekana mimi kununua kiwanja Bwana, inawezekana mimi kuwa na kazi nzuri, inawezekana kufungua biashara kubwa, inawezekana kwenda kuemea mali nchi za nje, inawezekana Bwana kutawala walionitawala, inawezekana Bwana kuinuliwa katikati ya waliokuwa juu yangu. Rimo sakana mashanda heria makapa na mama sakatatata, yale yasiyowezekana kwa Bwana yanawezekana. Leo nimeileta ndoa iliyoshindikana, leo nimeleta watoto walioshindikana, leo nimeleta biashara iliyoshindikana, leo nimeleta kazi iliyoshindikana, leo nimeleta cheo ambacho kimeshindikana. Kwako yote yanawezekana na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nami nimesimama kama mwamba wako. Rakadababa sekepenama rekana mama yandoko na masata rekebebebesha na mariana kapapa ramakana yaweza yote ribo hanamakana mashata ribo yanamakapa na mama sakatata ramakapa na mama yandoko na mama sata. Natangaza uhai kwenye biashara yangu, natangaza uhai kwenye kazi yangu, natangaza uhai kwenye huduma yangu, natangaza amani kwenye familia yangu, natangaza mafanikio kwenye kazi ya mikono yangu. Kila nitakachokitilia mkono kitafanikiwa, maana imeandikwa, wewe Bwana unabariki kazi ya mikono ya mtu. Kazi ya mikono yangu naomba ibariki Bwana, na kupigana na yeyote anayeishusha na kumtwanga yeyote anayekuwa ananizofisha, wale wachawi, yale mapepo, zile roho za kuzimu ambazo zinazofisha ndoto na maono yangu kuendelea, nazishusha kwa jina la Yesu. Yamana mashaka na mama sata rekepa na mayandoko na masakata ramakapata pana masekepepeshata remana makapapapapa. Imeandikwa, ombeni bila kukoma. Nasi leo tunapaza sauti zetu Bwana mbele zako, tunaomba Bwana utuinulie malaika wako, uinue msaada wako katikati yetu, tukauone msaada wa karibu Bwana. Katika maombi haya tunaomba leo ribo sajana mama ndeke na masata rakana mama kapa na mama sakatata. Imeandikwa, nitampiga joka na mwanajoka wote nitawaseta chini ya miguu yako. Nami natangaza yale majoka yaonekanayo ndotoni yanayokuja kwa nyumba yako, zile paka na mbwa zinazokuja kwa nyumba yako, zile mijusi zinazokuja kwa nyumba yako, yale viumbe ambavyo havieleweki vinakuja kwa nyumba yako, na vitangazia moto kwa damu ya Yesu. Ya mashaka na mama sata rekepa na mama sekepe na mama. Zama kwenye vindi vya maombi, zama kwenye vindi vya maombi, uzame ndani ya vindi vya maombi. Ribo sayadabosa rekapa na mama sekete pepa. Awepo mtu anafunguliwa hapa, awepo mtu anafunguliwa mahali hapa, awepo mtu mmoja anapenya, penya kwenye viwango vya kiroho, upenye kwenye viwango vya kiroho, penya kwenye viwango vya kiroho, zama kwa ndani, utoke kwenye viwango vya mwili, ingia kwenye viwango vya kiroho. Kuna mahali unaingizwa na Bwana, kuna chumba cha siri ya Bwana unaingia. Unapozama kwenye vindi vya roho, kuna mahali unapelekwa na roho ya Bwana. Rekepa na mazokotopa rikeboshana mana makapata rekepe na mama yandoko na mama sakapata repa yarabosia baba ramana mandoko na mama sakatatata rika na mama mazeketetetetetepiata rika na mama shekete na mama sakatata. Paulo alipokuwa gerezani akaomba na kuimba kwa bidii ya Bwana, lakini tazama minyororo ikamwachia, tazama na makomeo ya milango yakafunguka. Leo natangaza kwenye milango yote iliyowekewa makomeo na wewe ukiwa ndani yake, leo ivunjike utoke ndani yake. Na agiza minyororo iliyofunga mikono miguu yako leo ikatike utoke ndani yake. Rima sayana makata rima yana makana yana masata riko yaraboshando katata sheterebosaya rekaparababasata yana mosheteperabasaya rekarabababa yandorobosikatarabasaya. Moto ulioshuka mahali hapa, moto ulioshuka mahali hapa, moto ulioshuka mahali hapa. Imasaya na makapa liko rababaseketerebosaya rima sandoko na maaraboshta lepa sakana mayanderebosayama ribosayama handerebasaya Lima kapana mashando koposata. Rikapa yadabo sheketere bobosaya. Rema mama mama shanda kana mama sata. Reba boshaka na mama sakatapa. Ribosaya na mama kandere bosakata. Reba kaya na mazaya ndere bosata. Reketetetete baba. Ribobo shakata pana mama sataya. Reba ya na mandoko na mama sakatapaya. Ribo shakata ya na mama sakataya. Reba kana mayandoko na mosatapa. Rekepa ya na mandoko na mashakataya. Likana mandele hibasata. Kuna watu Roho wa Mungu anataka kuwaingia. Kuna watu Roho wa Mungu anataka kuwaingia. Kuna vitu vimezimia ndani yako vinahitaji kutibuka. I count 1 to 7. You will see the grace of the Lord upon you. Mahade eskahadaba sihimahadas. Kuna watu ambao mioyo yao ilikuwa imefungwa katika roho, lakini Mungu anasema nami. Kuna mambo makuu ambayo amekuwekea ndani yako, adui alikuwa ameazimisha yasiweze kutibuka. Hii ni saa ya kutibua karama na vipawa vilivyo ndani ya watu ambao shetani alikuwa amevikalia. Na hesabu mara 7, nguvu ya Mungu itakushikilia, itakuvondomoa. Hey, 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 hey. Rakapapapapapapa. Moja ya kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba. Haya, nguvu ya Bwana ikuatamie, nguvu ya Bwana ikuatamie pale ulikosimama, pale ulikosimama. Nguvu ya Bwana, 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 nguvu ya Bwana. Hiyo, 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 hiyo. Naiona, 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 naiona. Naiona mvua ya Bwana. Roho wa Bwana anapenya, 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 anapenya. Roho anapenya, Roho anapenya, Roho anapenya, anapenya, anapenya. Roho wa Bwana anapenya, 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 anapenya. Roho wa Bwana anapenya, anapenya. Roho wa Bwana anapenya ndani ya mtu, ndani ya mtu, ndani ya mtu. Pokea, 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 pokea. Hautabaki ukiwa umekauka ndani yako. Naliona wingu la Bwana juu yako na malaika zake. Pokea, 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 pokea. Huyo malaika aliyekuja juu yako akuache. Wapelekeni mbele wanaofunguliwa wote. Rakadose gerebeshe keterebosa rekedebose rebeyerebo yaramasa rekededehe ramahanana. Wako walioatamiwa, wako walioatamiwa, wako walioatamiwa. Na waona walioatamiwa na Bwana mahali hapa. Yeah! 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 Rakatatatata. Rakatatatatatatata. Rebo yana mama. Rebo yana mama. Rebo yana mama mama shata. Rekapana mama ndoko poshata. Unagusa, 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 unagusa. Yerebo, yerebo, yere akana mama shando. Rekenea mahandos kahata. Rekehana mahandos kata. Rekena mahandos katapa. Rikopo yana mama receive. Lis reke pe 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 pe. Ninauona moto hapa. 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 Ninauona moto mahali hapa, moto mahali hapa. Moto mahali hapa, moto mahali hapa. You will never stay like you see now. Rakadababanzeda siakata. Rebada adoska masaya. Leema andeska atoyala. Yanamosi katapa. Hautakaa kama ulivyo. In the name of Jesus. Adereha yemasi ya mahandele akata ribobosa kata papa. Naizalisha mbegu ya Bwana ndani yako. Nazalisha mbegu ya Bwana ndani yako. Nazalisha mbegu ya Bwana ndani yako. Nazalisha mbegu ya Bwana ndani yako. Ndani yako mbegu ya Bwana izaliwe. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yako mafuta juu yako. Iko nguvu juu yako. Iko neema juu yako. Nazalisha kitu pekee. Pokea kwa damu ya Yesu. Pokea kwa damu ya Yesu. Rikapasata. Rekapapa. Ni moto wa Bwana. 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 Pokea kwa damu ya Yesu. Rika yarabosaya. Rekapana mamasaya. Receive the anointing of the Holy Ghost. Yeah! Yeah! Reke papa papa. Reke papa papa papa. Reke papa papa papa. In the name of Jesus. Upokee neema, upokee neema, upokee neema, upokee neema, neema ya msalaba, neema ya msalaba, neema ya msalaba. Natamka neema ya msalaba. Rikasiadaba yamaseketerebosayaba lema sando okatapa ribosa yanamakaparabos.
In the name of Jesus. Kuna nguvu. Kuna nguvu. There is the power among us. I see the power among us of us. Zendesihimahalako shatabale. Libo satarama yandere basayama. Reba sakatarabo shayana mama sataya. Riba kayana mazete rebo sikatapa. Reba yana mashekete rebo simakatapa. Rando rabasi yamakata. Repa yarama shakatapa. Ribo sakata yana makapata. Rebo sayana makapata raba. Rebo yana makande rebo skapata. Rema yana mashekete na marabos katapa. Yenebo sinama andeketa rabosiata. In the name of Jesus. In the name of Jesus. The power of God. The power of God. Light now. I pray for you. In the name of Jesus. Shanderebo. Likarabo satarabo. Yanamaseterema yanamazaya. Zotoski tahabayandelelesi. Yamaskohopastahaya. Randike namaribosi katarabayanderebo. In the name of Jesus. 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 Your miracle is confirmed.